Namna kwingineko, kutokana na matokeo yaliyotangaza tarehe 21 Mei mwaka huu, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema wanafunzi 201,146, yaani asilimia 22.5, walipata alama ya cha watajiunga na vyuo vikuu. Machogu alisema waliosalia 694,086, yaani asilimia 77.5, walipata alama za wastani za kati ya cha na A, ikiwa ni idadi kubwa ya watakaojiunga na vyuo vya anuwai.
TVET school students wana prefer TVET kwa sababu hizo ni kazi, hizo courses za kazi za mkono kuliko mambo na nini university ambapo wana take long, wanafanya bachelor in education, at the end of the day hakuna kazi. Lakini unapata wakienda vocational training anaweza fanya kitu kama mechanic, welding, driving, kitu yenye akikuja kwa field huku baadaye anapata inamsaidia.
Universities these days are very congested. Watoto wako wengi zaidi, kwa hivyo wanaona ya kwamba kwa TVET watu wako wachache, wakiingia huko wanaweza kufanya kazi yao mzuri. Diploma, akifanya diploma ndio aende university afanye hiyo nini degree, anaona anaweza kuwa na upper hand yeah. Hiyo diploma inaweza kumupa nafasi, kumpea nafasi apate mahali anaweza kaa.
So according to me, nilikuwa naona pale hivyo ukienda university unapata una take time most pale hivyo, unapata labda job unasomea ina take time kabla upate, lakini ukienda kama TVET hivi unachukua hata plumbing hivi, electricals, unapata ni haraka haraka, unapata kazi kwa ground mbio mbio. Lakini sasa hiyo certificate ya degree hiyo kupata ni ngumu, alafu tena ina take time, inataka hongo connection hivyo, so ni better tu uende TVET pale ama college pia inakuwa haraka.
We had 201,146, which was 22.46%. This is an increase from last year's performance where we had 19%. Where we look at the applicant's choice, we look at merit. This is the student's qualification for that particular program. The approved capacities by the Commission for University Education for degree programs, and TVETA for the diploma, certificate, and artisan programs. We also have an affirmative action, where we apply based on certain criteria, but we look at issues of gender, persons living with disabilities, and the marginalized